Come, ladies and gentlemen, if it is your first time, this is MikeAnn's K254 TV, and I'm very happy and I'm very glad to be with you, my viewers, each and every day. If it is your first time to view this channel, please remember to subscribe on this channel. Thank you so much. One on one to our today's news. Today's news is about the saddest news ever, please. And please, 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 if you are going to watch this video, please remember to pray for our country. And remember to pray for our country Kenya. Kitu ambacho nazungumzia leo ni kuhusu ajali zinazotendeka nchini mwetu Afrika ama nchini mwetu Kenya, na ajali ambazo zinafanyika kila kukicha. Mpendwa, tazama ajali ya basi ya AIC iliyo waua watoto na familia nyingi pale Kisumu. Tazama kisha nitakuja kwa uchambuzi kwa upana na urefu. Mtazamaji mpendwa, popote ulipo, kwa hakika hii news nimeichukua kwa uzito mno, na kwa sababu kwa hakika vitu ambavyo vinafanyika Kenya, we need prayer, kwa maana jambo moja likiisha na lingine linaanza. Hapo awali tumekuwa na vifo vya vijana wa kikundi cha Gen Z, na kwa hakika wengi wamekufa na familia nyingi zimebaki, wazazi wamebaki bila watoto na familia mingi zimebaki, wake wamebaki wajane, watoto wamebaki yatima, na huu moto kuisha tu kidogo, na shetani naye ameingilia kati kwa ajili ya ajali ambazo zinafanyika nchini Kenya. Kwa hakika ajali ambazo zinafanyika si ajali moja, bali ajali nyingi zaidi. Tuliona hivi majuzi ajali ambayo kwa hakika ilikuwa the dangerous ajali ama the baddest thing by the way, watu takriban ya watu 40 na kupoteza maisha, na hadi jana tuliona kwenye runinga kwamba waliokufa tu kwa ajali juma lililopita kwa jumla ni watu 90. Na unajua ya kwamba sisi zote ni wasafiri, haujui unapotoka kama utarudi ukiwa mzima. So mtazamaji mpendwa, is a high time please Kenya to come together to, yani like tuombe tu sana. Sijui kama ni kweli kusema ya kwamba ile kauli ya Prophet Owuor alisema juzi kwamba na Kenya ghadhabu inakuja juu yenu na ni wakati wa kutubu, kwa maana tuliona ya kwamba wengi walimkashifu na wengi wakasema kwamba tumezoea porojo zako, lakini kwa hakika ukiangalia kwa jicho la kindani utaona kwamba kuna kitu ambacho tunakihitaji kufanya. Unaposoma tu kwa maandiko utaona kwamba kitabu cha Esther kinasema ya kwamba Esther aliwashawishi sana watu ili wamuombe Mungu ili akaokoe jamii nzima, na itatubidi pia nasi tukaingia kwa magoti ili tukaokoe taifa letu la Kenya, kwa maana ajali ambazo zinafanyika kwa hakika si ajali za kawaida, mtazamaji mpendwa. So popote ulipo, ombea mwenzako, ombea taifa, Ombea hawa madriver wetu. Kwa hakika familia nyingi zimebaki zikilia. Jana tuliona ya kwamba familia moja ambayo ilikuwa inatoka kwenye harusi na familia watu sita wote wakakufa papo hapo. So hizo ni maiti sita ambazo zitakuwa zimesimama kwa boma ili zifanyiwe mazishi. Kwa hakika ni huzuni ulioje wewe kupoteza familia watu sita, kama mzazi, kama kiongozi wa familia ama kiongozi wa ukoo. Kwa hakika it is so sad, so sad, my fellow viewers, wherever you are, please, we need to come up with a new strategic of prayer. Churches, not only churches but also everyone. Ukiwa na dini fulani, siwezi sema kwamba Wakristo peke yao, no, is a high time to come up together, Christians, Muslims and etc, to come together and pray together. So thank you so much. As we are going to do so, please remember to subscribe on this channel if it is your first time. Please, this is MikeANN'S K254 TV, and I'm very happy with you guys. Thank you. May God bless you.